Esanga tona emani amunjale bene.
Unaitwa nani na una cheo gani?
Ale mwana wa Bulambo. Mwana wa Bulambo. Ole bonge. Ole bonge. Ibo
Ibuchiwa mzee JoFa Media bino. Alo muntu motenge mu bitu haha.
Tano wanyo.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbocho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Ngano yako la to ya ule ndego tafadhali sana a ete chu chini a ete make makala mose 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 a ete bila bana basha atolinde bene bene ete bile batenda apala to mango tenda bitolinda la na toli mulinda la iya twalolela bwali na bale bose bake ba bale mo chakole la to chakole ibani ba député to chakole go bile na to ba mutu etela time itu.
Mpenzi mtazamaji wa channel ya JoFa Media, ukiwa uko salama salimini kona za dunia ambazo unaendelea kutazama na kutufuatilia, nikukaribisha kufuata habari zetu za leo ambayo tulikuandalia. Tukianza habari zetu moja kwa moja na habari toka Nundu ambako kimefanyika Jumatano hii ya Mei 21 mafunzo na mabadilishano ya maoni kwa ajili ya mradi Tumaini ya Fondation Panzi yake Dr. Denis Mukwege kwenye chumba cha mikutano cha mtaa wa afya wa Nundu Panundu tarafani Fizi, sekta ya Tanganyika, Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikao hicho ambacho kilikuwa na lengo ya kutathmini juu ya utendaji kazi wa shirika la Fondation Panzi kupitia mradi wao Tumaini kimekusanya waalikwa wengi wakiwemo mkuu wa polisi sekta ya Tanganyika, viongozi tofauti wa vijiji, pia na mkuu wa sekta hiyo Bwana Mlondani John ambaye amemshukuru kiongozi wa shirika hiyo. Pia amealika raia wake kuungana mkono na wafanyakazi wa shirika hilo ili kwenda kuendelesha mradi huyo ipasavyo.
Ni kikao cha mafunzo na mabadilishano ya sera ambazo zitakwenda kugubika utendaji kazi wa kuwepo kwa kituo cha afya ya kwa kutunza waathirika wa violence sexuelle. Ni kushukuru kwanza shirika Fondation Panzi na mkuu muuguzi wake Denis Mukwege kwa kufikiria tarafa letu kwa ujumla na sekta yetu ya Tanganyika kwa ubinafsi katika kijiji chake cha Kabondozi. Palikuwepo na kituo cha afya lakini hakikuwa kinashughulika na kutibu wahanga wa ubakaji, na kwa sasa hivi wengi walikuwa wanakwenda Bukavu kwa kwenda kutunzwa, lakini kwa sasa hivi pana chumba mojawapo ya kutunza hawa wahanga wa ubakaji pale, pamoja na kwamba pana msaidizi wa sheria wa kuwafundisha namna gani kutetelea haki za mwanamke na mwanaume mwenye kuathirika na hilo janga. Ni kuungana mkono kwa mkono ili mradi huu udumu, pamoja na kuwaelezea wengine ambao hawajajua kipi kinafanyika pale Kabondozi. Tutaomba watu tu wasiharibu tena pesa kwa kwenda kujitunzisha Bukavu Panzi, pindi wadaktari wamewekwa pale tayari kwa ajili ya kutibu haya matatizo. Nimekwisha kushukuru, nimeshukuru Fondation Panzi na nimeshukuru muuguzi mkuu Denis Mukwege. Nashukuru nami.
Kama ukumbusho, mradi Tumaini wa Fondation Panzi ambao umeanza kazi tangu Desemba 22 paka Bondozi, sekta ya Tanganyika Fizi, una kama lengo kuongeza furaha na haki za binadamu zinazohusiana na afya kwa watu walio hatarini zaidi, haswa watoto katika hatari za unyanyasaji wa kijinsia. Na huko Baraka ni kwamba uongozi wa jeshi la polisi district ya Fizi jimboni Kivu Kusini imeendesha shughuli za ibada na Mazishi ya askari polisi wa kikosi cha ulinzi cha Forodha ya Ziwa Tanganyika kwenye soko ya Mwemezi. Polisi huyo aliuawa na kamanda wake Meja Lwango Blaise siku ya Jumatatu ya tarehe 20 Juni mwaka huu. Alikuwa anajulikana kwa jina Chimrwai Kaunda Felix. Kwa mengi zaidi kuhusu habari hii, ungana na mwenzetu Madiba Mahoye Isa Salum.
Mchana wa siku ya tatu hii ya tariki 21 Juni 2013 majira ya saa 7 mchana, mwili wa marehemu Chimbrai Kahunda Felix ndipo ulipoagwa na askari polisi wenzake kwenye ofisi kuu ya distrikti ya Fizi mjini Baraka. Ndugu na familia yake walikuwa wamejawa na huzuni, huku vilio, machozi yakitiririka machoni. Wainjilisti katika jeshi hilo la polisi wamehutubia pia umati mkubwa, wakiwemo viongozi wa serikali ambao waliokuwepo, ambapo meya wa jiji la Baraka Bi Emerita Bisha Mongelwa, ambaye kwa sasa anashikilia kipindi cha mpito uongozi wa jiji la Baraka baada ya kusimamishwa kikazi madarakani kwa muda, Bwana Mbochwa Jacques Hussein. Mahubiri ya wainjilisti hao yamelenga kuwakumbusha askari polisi kuwa watiifu na wenyekevu. Kiongozi wa jamii ya Washi ambao wanaishi Baraka, Bwana Moiz akiwa kiongozi wa Chinyabuguma tarafani Fizi, ndugu na jamaa wa marehemu wamepata fursa ya kumtazama marehemu jicho la mwisho. Akihutubia kamanda msaidizi katika uongozi wa distrikti, amesema kuwa marehemu Chimbrei Kahunda Felix amezaliwa tariki 5 mwezi wa 5 mwaka 1915. Amewaacha mke na watoto wanne, kati yao wakiwa mabinti watatu na mvulana mmoja. Askari polisi Chimbrei Kahunda Felix amezikwa kwenye makaburi ya wafu yanayopatikana katika eneo la Matongo karibu na ofisi ya Auditorat Militaire ya Fizi. Mtafahamu kuwa hadi sasa Meja Lwango Blaise aliyetekeleza mauaji hayo bado hajakamatwa licha ya kuwa vyombo vya usalama vinamsaka kwa udi na uvumba.
Tukiendelea tuna habari zetu huko Rutshuru, mashirika ya kiraia tarafani Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini yaitaka tume huru ya uchaguzi CENI kuorozesha watu waliobaki kabla ya Desemba 20 mwaka 2023, tarehe ambayo uchaguzi wa ubunge na urais unatarajiwa kufanyika, kama alivyoeleza hapa MM Kandambusa, kiongozi na mteteaji huko Rutshuru.
Hii siku ya Mungu tarehe 25 CENI itaweza kupokea macandidatures za wanabunge wa députés nationaux, na hii ni kusema tunakumbusha kama ndani ya tarafa la Rutshuru wakaaji wa Rutshuru pia wanastahili kuhusishwa ndani ya hii processus électoral, na CENI tunawaza haitakuwa na visingizio ya kusema oh, hakuna watu waliojiorodhesha wengi katika tarafa la Rutshuru. Ni kusema wale wachache waliojiorozesha ama kujienrôler wataweza kureprésenter valablement territoire ya Rutshuru, ikiwepo kama inafika hiyo tarehe ya le 20 Décembre na hawaya kuweza kuenrôler watu wenye wanabaki kwenye tarafa la Rutshuru. Tutajulisha kama kwenye tarafa la Rutshuru kunakuwa 14 groupement na 5 groupement ndani ya hizo 14 groupement ziko sous contrôle ya FARDC. Kunakuwa groupement ya Binza, groupement ya Kanyabayonga, groupement ya Mutanda, groupement ya Gihondo, Bukombo na Bambu. Hizi groupement tano zinakuwa sous contrôle ya État congolais ama police na FARDC. Ni kusema haijalishi CENI kwenda kufanya enrôlement kule na kuenrôler na kusajili wapiga kura. Ni kusema FARDC gisi iko pale, CENI profite na watu wengine wanaokuwa kwenye mazone za zenye zinakuwa contrôlé na M23 wataprofiter kukuja chukua hiyo kadi ya uchaguzi inayokuwa leo kwetu kama kadi carte d'identité provisoire. Ni kusema CENI ione gisi ya kufanya nguvu chini iweze kuenrôler watu wa Rutshuru, na kama itafika hiyo date ya le 20 Décembre na hawaja kuenrôler watu, tunaomba CENI iweze kuchukua wale 98,000 personnes ambao walikuwa nettoyés na fichier, wale wakimbizi waliojienrôler Kanyabayonga na Kanyaruchinya Nyiragongo, waweze kureprésenter valablement ile sept siège yetu ku niveau national na provincial ambayo loi électorale ya mupya iliweza kukubali. Ni kusema Nani élection wala enrôlement haiko kikato ya kusema kama watu wote hawakushiriki ile zone yote isiweze kukua inclus mu élection. Ni kusema kama CENI haitaweza kuenrôler watu kule, ni kusema ile 98,000 personnes ya échantillon iweze kuenrôler, iweze kureprésenter ma élection Rutshuru kuvoter 7 députés nationaux na wa provinciaux wote kuile ma élection. Ni kusema ni rappel tu kwa CENI na suggestion kuonesha combien de fois Rutshuru ne sera pas épargné kuma élection à venir. Ni kusema watu wa Rutshuru le 20 décembre mutaenda kuchagua. Kama CENI haitaweza kuchagua, haitaweza kuenrôler watu wenye walibakia kule, wenye walijienrôler mwezi ya tatu wataweza kureprésenter wengine na haiko shida sana. Ni kusema wale wakiweza kureprésenter wale itakuwa ni mzuri.
Na mpenzi mtazamaji mpenzi, na ni hapa kabisa tunafikia mwisho wa habari tuliyokuandalia leo, nikikushukuru wewe ambaye uliendelea kutufuatilia mwanzo hadi tamati. Sitacha kualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii ukiandika kwenye ukurasa wako wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube The JoFa Media. Aliyekuletea habari hii na kusogezea habari mbashara ni Banza Alain Taxis, huku nikishukuru chumba nzima cha uhariri kilichofanya 1 2 3 ili habari hii ikufikie salama salimini, nikikutakia halamsiki.